Mjue Dkt. Ndugulile, bosi mpya wa shirika la afya duniani kanda ya Afrika. Agosti 27 mwaka 2024, nyota ya jaha ilimwangukia Mtanzania Daktari Faustine Ndugulile ambaye alipata kura 25 dhidi ya jumla ya kura 20 kutoka kwa wapinzani wake wawili kutoka nchi za Senegal na Niger katika uchaguzi uliofanyika mjini Brazzaville, Jamhuri ya Congo, na kuchaguliwa kuwa mkurugenzi wa kikanda wa Afrika katika shirika la afya duniani WHO. Dkt. Ndugulile, mtaalamu wa afya ya umma ambaye kwa sasa ni mbunge wa jimbo la Kigamboni jijini Dar es Salaam, alikuwa mmoja wa wagombea watano waliojitokeza kurithi mikoba ya Daktari Matshidiso Moeti. Daktari Moeti, raia wa Botswana, anatarajiwa kuhitimisha muhula wake wa pili kama mkurugenzi wa kanda wa WHO katika kikao kinachoendelea cha kamati ya kanda ya Afrika Mashariki ya WHO huko Congo Brazzaville tangu Agosti 26 mwaka 2024 hadi Agosti 30 mwaka 2024. Rais wa Tanzania Daktari Samia Suluhu Hassan alitupa pongezi zake za dhati kwa Ndugulile kwa kuchagua, akisema umeifanya nchi yetu kuwa na fahari na bara letu linafaidika sana na kazi yako. Rais Samia alisema kwenye mtandao wa X siku ya Jumanne, nina imani kwamba ujuzi wako na uzoefu wako katika sekta ya afya utaiwezesha Afrika kuwa na sauti muhimu katika ngazi ya kimataifa katika kukabiliana na changamoto za afya kwa mamilioni ya watu wetu katika bara. Mtanzania huyo alikuwa akishindana na Daktari Boureima Hama Sambo wa Niger, Daktari Richard Mihigo wa Rwanda, Daktari Nda Konan Michael wa Ivory Coast na Daktari Ibrahima Sokefel wa Senegal. Ni jukumu letu Global TV kumleta kwako Daktari Ndugulile ili umjue ni nani hasa. Daktari Ndugulile ni daktari wa tiba na ana shahada ya uzamili katika tiba ya mikrobiolojia na kinga kutoka Chuo Kikuu cha Dar es Salaam, shahada ya uzamili ya afya ya umma MPH kutoka Chuo Kikuu cha Western Cape na shahada ya kwanza ya sheria LLB kutoka Chuo Kikuu Huria cha Tanzania, yani Open University of Tanzania. Pia ni mwenyekiti wa kamati ya bunge ya afya ya bunge la Tanzania, makamu mwenyekiti wa Umoja wa Wabunge wa Kimataifa IPU Advanced Group Health na mjumbe wa kamati ya utendaji ya mtandao wa kamati za afya za bunge la Afrika na mjumbe wa kamati ya utendaji ya mtandao wa kamati za afya za bunge la Afrika. Dkt. Ndugulile aliwahi kuwa naibu waziri wa afya wa Tanzania kati ya mwaka 2017 hadi mwaka 2020. Pia aliwahi kuwa waziri wa mawasiliano na teknolojia ya habari kati ya mwaka 2020 na hadi mwaka 2021. Dkt. Ndugulile amefanya kazi kama mkurugenzi katika Wizara ya Afya Tanzania, anashughulikia huduma za uchunguzi na pia meneja wa program mwanzilishi wa huduma ya kitaifa ya usambazaji damu mwaka 2006. Kati ya mwaka 2007 hadi mwaka 2010 aliwahi kuwa mshauri mkazi wa vituo vya kudhibiti na kuzuia magonjwa CDC nchini Afrika Kusini, akitoa msaada wa kiufundi kwa nchi nyingine nyingi kama Angola, Msumbiji, Tanzania na Rwanda. Faustine Engelbert Ndugulile amezaliwa siku ile ya Machi 31 mwaka 1969. Ni mwanasiasa wa Chama cha Mapinduzi CCM nchini Tanzania na ni mbunge wa jimbo la Kigamboni tangu mwaka 2010. Hii ni Global TV, jina langu ni Onesimo Sangalai.
Habari ya mjini ni chekecha mkwanja ya Vodacom. Cheza sasa na ujishindie zawadi mbalimbali kila siku, shilingi 10,000 kama njugu, 50,000 kibao na bodaboda kama zote zinashindaniwa. Jinsi ya kujiunga ni rahisi sana. Tuma neno mkwanja kuenda namba 15914. Kushiriki ni 300 tu kwa siku, na hii ni kwa wateja wa mtandao bora wa Vodacom, ambapo watapata nafasi ya kujibu maswali matano. Tena ni marahisi sana. Mfano, Simba au Yanga zinatokea nchi gani? Au mtaje rais wa Tanzania. Ni hivyo tu, unajikuta unaingia kwenye hizo draw bab kubwa. Vigezo na masharti kuzingatiwa. Chekecha mkwanja ni mwendo wa vibunda.